Naitwa Onesmo Olengurumwa, ni mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Leo tumekutana hapa ikiwa ni sehemu ya kuelekea kwenye NGO Forum, mkutano mkuu jukwaa la asasi za kiraia Tanzania ambao rasmi inaanza kesho, na huwa tunakuwa na shughuli ambazo zinakuwa zinafanyika aidha pembeni au kabla, kama maandalizi ya kuelekea kwenye mkutano mkuu kwenye hiyo jukwaa kuu la asasi za kiraia. Na leo tuna huo mjadala, tuna kazi mbili kubwa hapa. Ya kwanza ni mjadala wa kitaifa kuhusiana na maboresho ya kisheria hasa yanayotugusa sisi sekta yetu ya asasi za kiraia, pamoja na kwamba sisi tunazungumza pia maboresho mengine ya kijamii ambayo tunawafanyia kazi, lakini tumejikita zaidi kuangalia ya kwetu. Unajua wakati mwingine sisi tumekuwa tukizungumzia Watanzania, tukizungumzia wananchi tunaowasaidia, sio sheria za watoto, sio sheria za wakina mama, lakini huwa tunajisahau sisi wenyewe kwamba sisi na wenyewe kumbukeni ni taasisi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Tunahitaji mifumo, tunahitaji sheria nzuri, sera nzuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya hivyo, ukiona kabisa jinsi tunavyokuwa tunafanya kazi kila mahali ambapo panahitaji maboresho tupo. Ukija kwenye kodi tupo, ukienda wapi, tunaamini sekta inahitaji kusemewa sometimes kwa sababu wako busy na jamii. Kwa hiyo sisi kama mtandao imekuwa ni kazi yetu hiyo kwamba sisi hatufanyi kazi zile za jamii, lakini tunafanya kazi za kusaidia sekta isimame vizuri, kwa sababu kwa sekta ikiwa nzuri hata huduma yake kwa nchi inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo leo tutakuwa na hiyo mijadala, tutaangalia kuna ripoti itawasilishwa jinsi kwa kuonyesha matokeo, na tutakuwa pia na mjadala kuhusiana na madhara ya ufunguaji wa fedha zile za Marekani kwa sasa kiraia. Sisi tulikuwa ni wadau wakubwa hata ukiangalia kwenye takwimu zetu za kutoka kwenye ofisi ya msajili wa NGO, asilimia karibu 40 na ya hela zilizokuwa zinaenda kule zilikuwa zinatoka kwa Marekani. Kwa hiyo kwa maana yake nini, kutakuwa kuna pigo kubwa sana kwenye upande wa sekta. Kwa tutajadiliana pia hilo, na baadaye mchana tutakuwa na mkutano wetu mkuu wa 14. Huu ni mwaka wa 14 sasa toka mtandao umeanzishwa, na huu ni mkutano wetu mkuu wa 14. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tutakuwa nayo. Kama ulivyoona tuna wageni mbalimbali kutoka serikalini, taasisi mbalimbali za kiserikali, tuna wakurugenzi hapa zaidi ya 200 tutakuwa nao kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio yametuleta, na tunaamini kabisa kwamba ajenda hii ni ya muhimu kujadiliwa sasa hivi kwa sababu viongozi wetu ndio wanakwenda kutafuta ridhaa, na sisi tungependa wabebe hizi ajenda zetu kama ajenda zao, ili tutakapokuwa tumeanza kupata viongozi wapya mwezi wa 11, basi tuanze sasa huo mchakato wa kuanza kuzungumza nao, na tunaamini kabisa kwamba haya yataweza kufanyika, lakini lazima na sisi ndio tuongoze, kwa sababu serikali ina kazi nyingi. Tusipojitokeza sisi wadau tukaonyesha wapi panahitaji maboresho, sio rahisi wao wakakaa wakaamka wakasema tunataka tuboreshe hapa. Siku zote maboresho yanayo nchi hii, wadau katika sekta wenyewe ndio wanatakiwa waibue, washawishi serikali, waonyeshe njia ni ipi. Kwa sisi tumekuwa tukifanya hivyo maeneo yote ya kodi wapi, na tunashukuru kwamba serikali imekuwa ikitusikiliza. Kwa ufupi hayo ndio yametuleta hapa, na tunashukuru kwamba viongozi watakuwepo, wengine tayari tuko nao sasa hivi na wengine watakuwepo, wengine wameenda kwenye shughuli za kuaga mwili wa marehemu Ndugai, lakini tunaamini mpaka siku imeisha tutakuwa tumepata viongozi wote. Asante sana.
Asante.
Karibu mwenyekiti. Ndio. Ndio.
Sawa.
Sawa. Mshikie.
Pembeni kidogo hivi.
Hapa.
Sawa. Mama pia utajitambulisha alafu na nafasi yako, lakini pia utauzungumzia mkutano japo generally kama mwenyekiti na mlikotoka, maybe kwa ufupi mlipo na way forward kwa kifupi tu.
Okay. Naitwa Mwantumu Bakari Mahiza, mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Nipo hapa kwa mwaliko wa kushiriki katika mkutano huu ambao kwangu mimi ni fursa. Aidha, niwapongeze sana taasisi hii, kila mwaka huwa inafanya hivi. Lakini katika taasisi hii imekuwa mstari wa mbele sana kwenye mambo mengi ya kitaifa, na mara nyingi wamekuwa wakijitokeza wao kutoa kauli zao njema zinazohamasisha na kuhimiza haki kutendeka. Fursa kama hii wakiipata, wanazungumzia mambo mengi ya kijamii yanayohusu mwenendo wa taasisi zote kiujumla na mambo ambayo yataleta tija kwa nchi yetu. Na niseme tu kwamba wamekuwa wakishiriki sana katika kushauri. Mfano, tumeshirikiana na taasisi hii kukusanya maoni na mapendekezo ya uboreshaji wa sheria ya kodi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali.
Jambo ambalo walijiweka mstari wa mbele, na kwa kweli tumeweza kukutana na maafisa wengi wa mamlaka ya mapato hadi kufikia mashirika yasiyo ya kiserikali kupewa nafasi ya kutoa maoni yao kwenye ngazi ya kitaifa. Na vivyo hivyo wameshauri mambo mengine mengi ya kijamii. Basi mimi niseme kwamba mikutano kama hii ni mizuri na wanajipanga vizuri, na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuwa karibu nao, kuwasikiliza na kupokea maoni yao na kwenda kuyafanyia kazi. Mimi nina kauli yangu mbiu, tunajenga nchi moja, hatunyang'anyani fito. Wao wanapoleta maoni yao ni kwamba wamefanya survey, wamefanya tafiti, wamekutana na wananchi, wamekutana na wadau wengine. Kwa hiyo wanapotuletea sisi hatupaswi kupuuza. Wajibu wetu sisi kama serikali ni kupokea na kufanyia kazi. Yale ambayo tunaona ni kweli yanatija tunayapokea na tunayawasilisha kwenye sehemu husika. Yale ambayo tunaona yanahitaji maboresho na kushauriana, basi tunaendelea kushauriana. Kwa kusema hayo, mimi niseme kwamba natamani mashirika yasiyo ya kiserikali na yangeliketi yakafanya mambo yao kwa utaratibu kama huu, tungekuwa mbali sana, kwa sababu serikali imeshayakubali, ndio iliyoyasajili, yamewapa kwa sheria. Kwa hiyo kuyasikiliza ni wajibu, na ndio maana mimi nipo katika uteuzi wangu na kwamba ni daraja nisikie kutoka kwa wanasekta, lakini nipeleke serikalini na kwa pamoja tuunganishe, tuijenge Tanzania yetu. Bado naendelea kusisitiza mashirika haya yanafanya kazi kubwa, kazi zinazoonekana. Katika ziara yangu mwanzoni mwa mwaka huu nimepita mikoa takriban 13. Kwa kweli nimekuta kazi nzuri za kupigiwa mifano, nawapongeza sana na naendelea kuwatia moyo. Changamoto kubwa iliyokuja imezungumzwa na sisi tunaifanyia kazi, kwamba mashirika yetu mengi yameishi kwa kutegemea ufadhili kutoka nje. Jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa, na kama serikali tumelipokea na tuko kwenye mchakato sasa wa kuhakikisha tunakuwa na mfuko wa kuwezesha mashirika yasiyo ya kiserikali wa ndani. Uko kwenye hatua nzuri. Isingelikuwa kwenda kwenye masuala ya uchaguzi na nini, nadhani mpaka Disemba tungekuwa tumeshamaliza, lakini nataka niwape ahadi, tukikutana kwenye jukwaa la mwakani tutakuwa tunazindua mfuko wa ufadhili au wa uwezeshaji mashirika yasiyo ya kiserikali ndani. Kwa kufanya hivyo tutapunguza pia baadhi ya masharti ambayo mengine hayapendezi. Sio rahisi mtu kukupa pesa asikupe na maelekezo. Kwa hiyo tukiweza kupata mfuko wetu wenyewe, tutaweza kujiwezesha wenyewe na kufanya mambo ambayo yanakwenda kutokana na mila na desturi zetu. Changamoto kubwa wanayoipata sasa hivi, wengi waliokuwa wanategemea ufadhili ule wamekwama, na namna ya kupata urejeshwaji wa zile fedha hizo waendelee bado ni changamoto. Kwa hiyo mimi niwasihi kwamba wote tunapokuwa katika hii sekta, katika moja ya mijadala yetu ni namna gani tunaweza kujiwezesha sisi wenyewe kwa fedha zetu za ndani. Kama tumeweza kupata mfuko wa jasiriamali, kuna mfuko wa umwagiliaji, kuna mfuko wa pembejeo, kuna mfuko wa wanawake, wa vijana na walemavu, hata mfuko kwa ajili ya mashirika yasiyo ya kiserikali inawezekana. Kwa pamoja tukishirikiana tunaweza kuvuka hatua hii na tukaleta mustakabali mwema kwa taifa letu. Asanteni sana.
Samahani, kuna kitu umeongea pale ndani kuhusiana ukiitaka jamii iende kujitambua, labda nini ambacho kimepelekea mpaka ukaongelea?
Tukitaka jamii kujitambua, sisi kama Watanzania lazima tujitambue. Sisi nani? Sisemi kwa kubahatisha, hata wewe hapo ulipo lazima ujitambue. Mwanadamu yoyote awe mtoto wa nani, tunasema kwanza jitambue, jikubali, jithamini wewe mwenyewe. Na sisi kama Watanzania lazima tujitambue na tujitambue thamani yetu. Na baada ya hapo ndio tutaitambua nchi yetu. Bila kujitambua wewe mwenyewe huwezi ukaithamini nchi yako. Bila kujithamini wewe mwenyewe huwezi ukathamini nchi yako. Na hili ni jambo ambalo nitalisitiza kila mara, kila wakati, kila nitakapopata fursa, kwa sababu tuko baadhi yetu tunatumiwa kama remote hivi. Yaani mtu anakushikia remote, yuko nje lakini anataka ufanye mambo ambayo hayaendani na sisi. Hapana, hii ni nchi kwa mujibu wa sheria, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninaposema vile sio kwamba eti nimekosea, hapana. Na narudia tena, sisi ni Watanzania, lazima tuishi kama Watanzania kwa mila na desturi za Kitanzania. Tutafanya mambo yetu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sio vinginevyo.
Kwa majina naitwa Samuel Arion Sokolo, ni mratibu wa mtandao wa THRDC kanda ya Magharibi wa mkoa wa Tabora, Kigoma na Katavi, lakini pia ni mkurugenzi wa shirika la Nguruka Development Agency. Tuko based Kigoma, lakini pia tuna tawi Dar es Salaam. Sisi ni wanachama wa mtandao wa THRDC na tumekuwa hapa kuanzia tarehe 6 mpaka leo. Kama wanachama wa mtandao, sisi tunaweza kuona moja kwa moja ni namna gani mtandao unaweza kutukutanisha pamoja, hususani taasisi zile zinazojihusisha na utetezi wa haki za binadamu. Kwa mfano, katika kipindi hiki tangu tarehe 6 na tarehe 7 tulikuwa na mafunzo yaliyojikita katika kuwawezesha watetezi wa haki za watoto kuweza kutambua namna gani wanaweza kuengage na mifumo ya kitaifa na kimataifa kwa ajili ya kutoa ripoti mbalimbali ambazo zinahusisha hali ya haki za binadamu hususan haki za watoto nchini Tanzania. Lakini pia ni namna gani kwa pamoja tunaweza kuwa na mashirikiano na serikali. Ndio maana tulikuwa pia na viongozi wa serikali ili kuweza kujenga uelewa wa pamoja na kuwa kama na action plan kuona ni namna gani tunaweza kuboresha hali ya haki za watoto nchini Tanzania. Lakini pia kwa tarehe 8 na tarehe 9 tumekuwa na mafunzo tena mengine ambayo mafunzo haya yamejikita namna gani ambavyo tunaweza kuongeza ujuzi wa kuweza kufanya uchechemuzi wa mabadiliko mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya sera na masuala mbalimbali ya kitaifa kwa ajili ya kuongeza nafasi ya utetezi wa haki za binadamu. Na hivi leo tuko na kikao ambacho tutakuwa na kikao kinachojielekeza katika masuala ya uchechemuzi wa mabadiliko ya sera, lakini pia tutakuwa na mkutano mkuu kama wanachama wa THRDC, ambapo mkutano huu ni mkutano wa kisheria, ni mkutano wa kikatiba, ambapo kila mwaka tunakuwa na mkutano mkuu kuweza kurejea yale yote ambayo kama mtandao tumeweza kufanya, lakini pia kuwa na makubaliano ya pamoja kwa mambo gani ambayo tunatarajia kufanya pia kwa kipindi kinachofuatia. Kwa hiyo kama wanachama tunaweza kuona matokeo ya moja kwa moja ambayo mtandao umekuwa ukiwezesha katika taasisi zaidi ya 300 Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo mfano katika suala la utetezi wa haki, unaweza kukuta taasisi haina uwezo wa kuweza kutambua ni njia gani iweze kutumia ku raise concerns kutoka kwenye jamii au kushirikisha jamii, lakini THRDC imekuwa ni mwavuli au kiungo kikubwa cha kuwakutanisha wadau wote na kuwapa ujuzi kwa pamoja, lakini pia kutoka na makubaliano ya pamoja ikiwepo kuhusisha pia wadau mbalimbali ikiwemo serikali. Kwa hiyo kwa mkutano kama huu tunaendelea kuona kama ni sehemu ya mafanikio ya mtandao na tunaweza kualika au tunashawishi pia hata taasisi zingine ambazo zinajihusisha na masuala ya haki za binadamu ziweze kuungana na mtandao wetu, kwa sababu umekuwa ni mtandao ambao una matokeo makubwa, lakini pia hata mahusiano yamekuwa ni makubwa. Tunakumbuka katika kusherehekea miaka 10 ya THRDC tulikuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, ambaye sasa hiyo iliweza kuashiria kwamba ni namna gani japo tunajihusisha na masuala ya utetezi wa haki, lakini pia tunazingatia ni namna gani tunaweza kufikia malengo ya kitaifa, kwa sababu hatuwezi kwenda pia peke yetu kama sekta, ni lazima tuangalie namna gani tunaweza kuhusika na serikali kwa ujumla. Kwa hayo machache nashukuru sana. Labda.